Bana, mambo vipi? Ujambo na karibu Bio Media, kituo chako bora cha kusogezea updates zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Ungana nami ripota yako Biologist Andrew na mpaka mwisho update kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe. Pia unaweza kutana notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo ziko na trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bana, moja story ambazo zinaendelea kumekela ni hivi sasa kwenye mitandao ya kijamii, moja story ambazo zinazua mijadala na kutrend kinoma noma. Hii ni baada ya mwanadada Mange Kimambi bwana all the way kutoka Marekani kuwajibu raia ambao wanamtaka arudi Tanzania, kwa maana kwamba kumekuwa na story ambazo zinaendelea hivi sasa kwa mitandao ya kijamii kwamba baadhi ya raia hapa nchini Tanzania kuchoshwa na mambo ambayo anayafanya mwanadada Mange Kimambi mpaka kutengeneza mazingira ya kuiripoti akaunti yake Instagram ile ya mwanzo ambayo ilikuwa na wafuasi zaidi ya milioni saba bwana point saba mpaka Instagram bwana kuifungia akaunti hiyo, kutengeneza mazingira ya kuomba uongozi, kwa maana kwamba kuomba balozi wa Marekani na Tanzania atengeneze mazingira ya kumrudisha mwanadada Mange Kimambi hapa nchini Tanzania. Lakini vile vile wamewataka Marekani kutengeneza mazingira ya kumuondosha mwanadada Mange Kimambi kutoka huko Marekani bana kurudi hapa nchini Tanzania, lengo na nia ili waweze kumfungulia mashtaka, kwa maana kwamba inaonekana kwamba ni ngumu sana kumshtaki mtu akiwa nje ya nchi, na ndio maana raia hapa nchini Tanzania bana wameona kwamba kwa haya ambayo anayafanya mwanadada Mange Kimambi, solution nzuri ni kwamba mwanadada huyu inatakiwa arudi hapa nchini Tanzania ili waweze kumfungulia mashtaka juu ya haya ambayo yanaendelea kwa mitandao ya kijamii. Kumbuka kwamba mwanadada Mange Kimambi bwana alikuwa na tuhuma za kumdhalilisha rais wetu wa nchi Mama Samia Suluhu Hassan wiki kadhaa zilizopita, ambapo kupelekea kusababisha baadhi ya raia wengi hapa nchini Tanzania kuchukizwa na hiki ambacho amekifanya mwanadada huyu, mpaka kutengeneza mazingira sasa ya kutengeneza kumripotia akaunti yake Instagram, mpaka pale ambapo iliporipotiwa kwamba akaunti ya mwanadada Mange Kimambi ya Instagram yenye wafuasi zaidi ya milioni 7.7 iliondolewa na Instagram wenyewe. Hii ni baada ya kupokea ripoti nyingi sana kwa haya ambayo anayafanya kwa mitandao ya kijamii. Lakini mbali na hilo, tuliona mwanadada Mange Kimambi alikuwa ni mtu ambaye anatuhumiwa hata swala zima la kuhusishwa katika swala la kuwadhalilisha wasanii mbalimbali hapa nchini Tanzania katika swala zima la kusambaza hizi connection za video ambazo wamekuwa wakicheza, ambako kusema kwamba amekuwa ni mtu ambaye akipokea hizo video kutoka kwa hawa wasanii, kwa maana kwamba amekuwa akiwalipa wasanii ili waweze kumuuzia hizo video. Lakini watu wameonekana kwamba kama vile wamekataa hiki ambacho angezungumza Mange Kimambi, kusema kwamba amekuwa tu akijitetea, lakini ukweli ni kwamba amekuwa ana tuhuma za kuwadhalilisha wasanii wetu hapa nchini Tanzania swala zima la kuvujisha hizi video, kwa maana kwamba amekuwa ni mtu ambaye akitumia hawa mashushushu wake ili kuweza kuwachunguza wasanii na kuweza kurekodi hizo video kwenda kumuuzia mwanadada huyo na yeye kuziposti kwenye ukurasa wake wa Mange Kimambi app bwana. Kwa hiyo ni kitu ambacho kina trend sana, kumake mjadala mingi sana juu ya haya ambayo anaendelea kumuhusu mwanadada Mange Kimambi kutengeneza mazingira hayo, ambako kufikia sasa siku ya jana baadhi ya raia hapa nchini Tanzania kuandamana na kutengeneza mazingira ya kutaka uongozi ambao unasimamia masuala ya uhamisho, kwa maana kwamba masuala ya uhamiaji Marekani na Tanzania, kwa maana kwamba balozi wa Marekani na Tanzania watengeneze mazingira ya kumtaka mwanadada Mange Kimambi sasa aondolewe huko Marekani arudi hapa nchini Tanzania ili aweze kufunguliwa mashtaka juu ya haya ambayo akiyafanya kwa mitandao ya kijamii, kwa maana kwamba amekuwa kama vile sikio la kufa, kwa maana kila walipokuwa wakimpa onyo juu ya haya ambayo akiyafanya kwa mitandao ya kijamii amekuwa ni mtu ambaye kama vile hasikii, na baadhi ya watu kumwambia kwamba amekuwa ni mtu ambaye analaana, kwa maana kwamba kulikuwa kuna tuhuma ambazo zinamkabili mwanadada huyu kwamba alitoka na baba yake mzazi mpaka kuzaa mtoto wake wa kwanza anajulikana kwa jina la Boke. Lakini haya yote mwanadada huyu amekuwa ni mtu ambaye kama vile hasikii na kuendelea kurusha maneno kwa hawa ambao wanamzungumzia kwa mitandao ya kijamii na kusema kwamba ni mtu ambaye haogopi watu ambao wanamchukia, na kuzungumza kusema kwamba wanaomchukia ndio wanamfanya yeye aweze kuishi na aendelee kutengeneza mazingira ya udaku, kwa maana kwamba udaku ndio sehemu ya maisha yake, kwa maana kwamba akiacha udaku ataishi vipi? Kwa hiyo kwa haya ambayo ameyazungumza, kiukweli ametengeneza mazingira ya kuwachafua watu wengi sana na kuzungumza kusema kwamba sasa inambidi huyu mwanadada arudi hapa nchini Tanzania ili aweze kuchukuliwa hatua kali juu ya haya ambayo akiyafanya kwa mitandao hiyo ya kijamii. Sasa baada ya yote kuenea kwa mitandao hiyo ya kijamii bana, tunaona bana siku ya jana kupitia ukurasa rasmi wa mwanadada Mange Kimambi, ambao huu ni ukurasa mpya ambao unaitika kwa jina lake. Wengi wamesema kwamba ni ukurasa wake Mange Kimambi, japokuwa hakuna ukweli ambao unaendelea kwamba huu ukurasa kweli ni wa kwake, lakini umekuwa ukiitika jina lake la Mange Kimambi, na mpaka posti ambazo anaposti amekuwa akiwataka watu waende kwenye Mange Kimambi hapo. Kwa hiyo watu wengi wamezungumza kusema kwamba huu ni ukurasa rasmi wa mwanadada Mange Kimambi, ukiachana ule ambao umefungiwa, kwa sababu alishazungumza kusema kwamba akaunti yake ile ambayo imefungiwa itarudi, kwa maana kwamba wamekuwa wakimfungia, lakini ikikaa miezi miwili hadi mitatu huwa inarudi. Sasa amekuwa akitumia hii akaunti yenye wafuasi zaidi ya milioni 1.2 kutengeneza mazingira ya kuanza kuwajibu wale ambao wanamtaka yeye aweze kurudi nchini kwetu Tanzania kwa kile ambacho amekifanya, kwa maana kwamba naye pia ni Mtanzania, lakini amekuwa huko Marekani kwa muda mrefu. Sasa amekuwa ni mtu ambaye Akizalisha Tanzania. Kwa hiyo wanamtaka sasa afukuzwe huko Marekani arudi hapa Tanzania aweze kuishi kama raia wa Tanzania ili aweze kumfungulia mashtaka. Sasa kitu ambacho ameandika mwanadada Mange Kimambi kupitia ukurasa wake wa Instagram, kwanza kabisa amezungumza kusema kwamba haya yote ambayo yanaendelea kumtoka jamii na yasikia vizuri tu, lakini ukweli ni kwamba hawataweza kuyafanya hayo ambayo wanayataka. Ni ngumu sana mimi kurudi Tanzania na ni ngumu sana mimi kusikiliza wala kuogopa kile ambacho kinaelezwa na mtu yoyote yule, kwa maana kwamba ninayemwogopa ni Mungu pekee. Lakini katika swala zima la wao kuzungumza kusema kwamba mimi nitarudi hapa nchini, amini Tanzania, hilo swala wasahau. Hili swala sio mara ya kwanza wao kulizungumzia mimi kunitaka rudi Tanzania, lakini nimeona tu kama vile wanajisumbua. Na swala zima la wao mimi kunichukia ni swala ambalo mimi nalipenda, kwa maana kwamba wanaponichukia ndo wanaendelea kunifanya niweze kuishi, kwa maana kwamba kuna historia ambazo zinasema kwamba wale ambao wameongozwa kuchukiwa duniani ndio ni watu ambao wamekuwa wakiishi muda mrefu sana. Kwa hiyo ni ngumu sana mimi kurudi Tanzania, lakini vile vile ni ngumu sana wao kunipoteza. Wameweza kuiripoti akaunti yangu ya Instagram, lakini wafahamu ya kwamba akaunti zangu zimekuwa zikifungiwa, lakini huwa zinakaa miezi miwili na kurudi. Lakini kwa hii ambayo imefungiwa nitahakikisha iweze kukaa hiyo miezi miwili na itakuwa imerudi. Lakini kwenye Mange Kimambi hapo bado mambo yanaendelea, lakini nitaendelea kuposti kila siku hizi taarifa, kwa maana kwamba udaku ndo sehemu ya maisha yangu. Kwa hiyo mimi huwa siogopi lolote, huwa namuogopa Mungu. Hiyo ni kauli ambayo amezungumza mwanadada Mange Kimambi kupitia ukurasa wake wa Instagram kuwajibu raia hawa ambao wanamtaka mwanadada Mange Kimambi arudi Tanzania ili aweze kufunguliwa mashtaka juu ya haya ambayo yanazungumzwa ya kwamba amekuwa ni mtu ambaye akidhalilisha viongozi mbalimbali wa serikali, lakini vile vile amekuwa ni mtu ambaye akidhalilisha baadhi ya wasanii wengi hapa nchini Tanzania. Kwa hiyo kwa hiki ambacho amekizungumza mwanadada Mange Kimambi, kiukweli mashabiki wamechafukwa sana na kauli hii ambayo amezungumza kusema kwamba hamuogopi mtu, kitu ambacho anamuogopa ni Mungu pekee. Basi mashabiki wameendelea kumwambia kwamba tutaendelea kuzipoteza hizo akaunti zako na tutahakikisha mpaka utarudi Tanzania, kwa maana kwamba umekuwa ni mtu ambaye ukibobea kwenye nchi ambayo sio yako, lakini umekuwa ni mtu ambaye hauoni hata aibu kuidhalilisha nchi yako ambayo imekufanya uitwe Mange. Na isingekuwa Tanzania unadhani kwamba ungeitwa Mange. Umetoka huko Tanzania kurudi huko Marekani kwa msaada wa viongozi wetu hapa nchini Tanzania, wamekusaidia kipindi hicho kupata hiyo passport na hayo mavisa ambako umekwenda huko Marekani. Sasa umeamua kuanza kuwatukana. Kwa hiyo kiukweli hatuwezi kulifumbia macho hili swala, tutaendelea kukuandama endapo kama utaendelea kuzungumza maovu juu ya viongozi wetu wa serikali, lakini vile vile utakapoendelea kuwachafua wasanii wetu, na sisi hatutaweza kukuacha salama. Haya maneno wamezungumza baadhi ya mashabiki kumjibu mwanadada Mange Kimambi juu ya hiki ambacho amekizungumza kusema kwamba hataweza kurudi Tanzania, na ameyasikia maneno ambayo watu wanazungumza kusema kwamba yarudi Tanzania na kudai ya kwamba ni ngumu sana kurudi Tanzania, lakini vile vile amekuwa ni mtu ambaye hamuogopi mtu, kwa maana kwamba amekuwa ni mtu ambaye akimuogopa Mungu pekee. Ni kitu ambacho kina trend sana kumake mijadala mingi sana kwenye jamii na watu kumwambia kwamba atarudi tu Tanzania. Ni tukio ambalo lina trend sana kwa hiyo ya kijamii. Unadhani kwamba hiki ambacho kinaendelea kumtoa jamii ya kwamba mwanadada Mange Kimambi kwa jibu wa mashabiki kusema kwamba ni ngumu sana kurudi Tanzania, kwa jibu wa raia wa Tanzania kusema kwamba hamuogopi mtu yoyote, kitu ambacho anakiogopa ni Mungu pekee. Unadhani kwamba ni kweli mwanadada Mange Kimambi anaweza kurudi hapa nchini Tanzania? Na unadhani kwamba anaporudi Tanzania ni hatua gani ya kisheria ambayo anatakiwa achukuliwe mwanadada Mange Kimambi ili kutengeneza mazingira ya kutengeneza fundisho kwa wale ambao wanatamani kuwa kama mwanadada Mange Kimambi? Drop your comment hapo chini kupitia video ya home enjoy matufikia na ushuka time yako ilikuwa nami kufikia. This is the voice of Biologist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. Back nasi for more.